Hii ni Mtoro TV.
سيدنا وحبيبنا ورسولنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وبعد, ni jukumu letu sote kama Waislamu kupeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah subhanahu, nazo rehma na amani zimfikie, zimshukie, zimmiminikie, zimbubujukie kwa wingi kipenzi aliojawa na nyingi ihsani, kiumbe bora aliyotulizana katika nyoyo za mamilioni na mamilioni ya waumini, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, ikhwata al-amajid, tutakizungumzia kitabu hichi. Kitabu ni kitabu ambacho kwamba kina upekee. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kwamba ndicho kitabu kinachopatikaniwa ulimwengu mzima. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kwamba kinapatikaniwa kwenye maktaba za taasisi za kielimu zote. Ni kitabu ambacho kwamba wasomi wa kilimwengu wa asri hii yetu hasa wanakifanyia reference, wawe ni Waislamu sio Waislamu. Na hiki ni kitabu Al-Quran. Al-Quranu maanahu bil ikhtisari huwa kitabu Allahi. Quran maana yake kwa ufupi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana, au kalamullah, maneno yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na kitabu hiki cha Quran ndicho kitabu cha kipekee ambacho kwamba kimezungumzia matukio yaliyopita, matukio yaliyopo na matukio yatakayokuja. Katika vitabu, kitabu ambacho kwamba kinachambua na kupeana maelekezi yaliyo mema, maelekezi yaliyo mazuri, maelekezi yaliyo makunjufu, mapito mashuko yaliyo na salama, sio kwa Waislamu tu, hadi walimwengu wote, ni hiki kitabu cha Qur'ani tukufu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana akawa anawatolea shaka Waislamu ndani ya Qur'an. Sura Al-Baqara, kitizama aya ya pili, Allah Jalla fi ula asema, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho imetumika ismu ta'dhim, hicho ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka kwa Waislamu, kwani mazuri yake kitabu hiki ni mingi. Kwa ruhusa yenu tutadondoa baadhi ya mazuri na mambo ambayo kwamba kitabu cha Qur'ani hiki kimesibu nyakati zote mpaka walimwengu wa kileo wanakitumia. Qur'ani ndicho kitabu cha kipekee ambacho kinaingia katika zama zote. Mwenyezi Mungu Subhana anapoieleza mapito ya mito ya maji tamu na maji chumvi, pale anaposema ndani ya Suratul Rahman, tizama aya ya 19 hadi aya 22, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema: maraja albahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Maraja albahrain, mapito ya bahari mbili, bahari tamu na bahari chumvi. Yaltaqiyan, zinakutana bahari hizi mbili. Bainahuma barsakh, kati ya bahari mbili hizi pana kizuizi, pana hirzu. La yabghiyan, hazichangamani pamoja. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni kwa kipi ewe jini na mwanadamu kinawafanyisheni nyie kuzikadhibisha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yakhruju minhuma lu'lu wal marjan, panapatikaniwa diamond, almasi na marjan katikati ya bahari hizi mbili, urefu wa masafa fulani chini. Kutumia technological devices za kisasa wanaweza wachimba migodi hawa wakatoa almasi katikati yake. Kama Kenya tumebahatika kuwa na Oxbow Lake. Ikiwa unakwenda zako Gariseni, upite Malindi mbele Gongoni, unaweza kwenda ukaona Oxbow Lake. Hii ni Qur'ani tukufu. Qur'ani hii ahbabi alkiram ni kitabu ambacho kwamba pekee ndicho kitakachokwenda kuombea shifaa vipenzi wake siku ya Kiyama. Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardahu asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an yawma alqiyamati li ashabihi. Abu Huraira, mmoja wa masahaba zake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema alimsikia Mtume, rehma na amani zimshukie, akisema isomeni kwa wingi Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo Qur'an itakuja kuwasomea shafaa, kuwaombea shafaa wale vipenzi wake, wale wasomaji wake siku ya Kiyama. Yani Qur'an itakuwa mtetezi, itakusimamia wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, itakuombea shafaa na maghfira kwake yeye Allah Jalla Jalaluhu, usichomwe, badala yake uingizwe peponi. Hii ni Qur'an. Kwa tunapoisoma kwa wingi tunajijengea usuhuba na ukaribu wake, ambayo kwamba siku ya Kiyama tutastarehe kwayo, kwa sababu itatuombea shifaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala hatui bora sisi Waislamu. Huwezi kuwa mbora kwa umaarufu wako, huwezi kuwa mbora kwa pesa yako, huwezi kuwa mbora kwa watoto wengi ulionao, huwezi kuwa mbora kwa umri mdogo au mrefu unaoishi. Hapana, lakini unaweza kuwa mbora kwa sababu ya hii Qur'ani tukufu ambayo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba amejisomesha, amejifundisha Qur'ani tukufu, na yeye akawa ni mwenye kuifundisha. Huyu ndiye mbora wenu. Hii Qur'ani tukufu, ahbabi alkiram, ni kitabu cha kipekee kwa Muislamu ambacho kwamba anaweza kujihesabia idadi ya thawabu aliyozichuma baada ya kuisoma. Katika amal salihati zote ambazo kwamba zimefaradhiwa kwa Muislamu kuzifanya, ziwe ni faradhi mujarrada, ziwe ni sunan, hakuna amali nyepesi ya haraka ambayo kwamba Muislamu anaweza kuichuma na akaweza kwa dhana njema kujihesabia hata zile thawabu alizozipata kwa wakati huu zaidi ya kuisoma Qur'ani tukufu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah ananukuu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man qaraa harfa min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha wala aqulu lakum alif lam mim harfun bala walakin aqula alifun harfun wa lamun harfun wal mimu harfun. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man qaraa harfa, mwenye kusoma herufi moja, min kitabillah, kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, bimaana alquran, falahu hasana, ana yeye jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni mara 10, herufi moja ina thawabu 10. Wala aqulu lakum alif lam mim harfun bala, na wala sisemi kuambieni nyie kuwa alif lam mim ni herufi moja, sivyo hivyo. Walakin aqula, na lakini nasema alifun harfun, alifu ni herufi moja, walamun harfun, na lamu ni herufi ya pili, walmimun harfun, na mimu ni herufi ya tatu. Ukisoma alif lam mim peke yake wewe una thawabu 30. Kaifa usome sura moja, kaifa usome juzuu moja, kaifa usome nusu msahafu, kaifa usome msahafu mzima. Ndio salafu salih kina al-Imam Muhammad ibn Ismail ibn Shafi'i alayhi rahmatullah hawakupata utukufu ule hivi hivi, bali miongoni mwa mambo ambayo kwamba yalikuwa yakimjenga shekhe huyu mkubwa, kana yaqra'u al-Qur'ana fil yawmi marratani inda shahri Ramadhan, alikuwa akiisoma hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mara mbili siku moja. Sasa ikiwa Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya kwa ikhtilaf za ulama 6626, wengine 6636, wengine 6666, ina herufi zaidi ya 90,000. Ni ngapi thawabu katika hasanat Muislam tutachuma sisi kwa kuisoma tu hii Qur'ani tukufu? Qur'an ni silaha katika matatizo yetu ya kijamii yanayotusumbua hivi sasa. Kwanza ni kinga, kisha pili ni tiba, ni dawa. Abu Ayyub al-Ansari, sahaba wa Kimadina huyo, radhiallahu anhu, aliwahi ota ndoto siku moja kuwa kamshika Ibilisi la'natullahi alayhi. Ibilisi anajaribu kufurukuta amponyoke, lakini wapi, kamshikilia. Kakosa ujanja, kamwambia, ewe, naomba nikupe zawadi moja na imani utaniachilia. Akamwambia, siri gani ungependa unipatie wewe? Akasema, anayesoma Ayatul Kursi aya moja hii, hakuna shetani ambaye anaweza kumsongelea. Bimaana anapata hifadhi ya kipekee kubwa mno.
Na Ayatul Kursi kila mmoja hapa anaijua. Allah la ilaha illa hu alhayy alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-ali al-azim. Aya moja katika surati al-Baqara juzuu ya 3. Iblis kasema, kaamka asubuhi Abu Ayyub al-Ansari kaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mtume akamjibu akamwambia, daima Ibilisi huwa ni muongo, lakini hicho alichokwambia wewe ni kweli. Qur'an ahbabi alkiram, hii Qur'an hii ambayo kwamba ni dawa. Katika suratul Isra au Bani Israil, Mwenyezi Mungu Subhana asema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha kutokana na hiyo Qur'ani kile ambacho ni ponyo, shifa, ponyo. Na hili ponyo ikhtalafa alulama alaimma au tafasir an kalimati shifa, ulama wametofautiana, kina Mujahid, Ikrima na wengineo. Baadhi wamesema shifa hapa inayokusudiwa inatibu ubinafsi, inatibu uroho, inatibu ulafi, inatibu unafiki. Lakini wengine wakasema inatibu hasadi, inatibu kijicho, inatibu sihiri. Qur'ani hii tukufu. Lakini tuko wapi sisi tunayoipenda Qur'ani tukufu? Tuko wapi ahbabil kiram? Lau tutanyanyuka hapa baada ya swala tuangalie Qur'ani kwenye maktaba, kwenye shelves ambazo kama zimekaa hizo, tutakuta vumbi jingi sana. Ni wangapi we miongoni mwetu wamesoma Suratu Kahfi hii leo? Wangapi miongoni mwetu tumesoma Suratu Kahfi? Ni sunna kuisoma siku ya Ijumaa. Wangapi tumeisoma? Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Akasema Mtume, ewe Mola wangu, hakika ya watu wangu, wafuasi wangu wameichukua Qur'ani hii wakaigura. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akatoa kaifiyati tatu kwa maana ya mahjura, kwa maana ya kugura. Akasema man la yaqra'uhu faqad hajara, asiyeisoma Qur'an hakika ameigura Qur'an. Wa man yaqra'uhu wala yatadabbaruhu faqad hajara, na anayeisoma Qur'an lakini asizingatie Qur'an, huyu ameigura Qur'an. Akasema tena man yaqra'uhu wa yatadabbaruhu wala ya'malu bihi faqad hajara, anayeisoma Qur'an akaizingatia Qur'an lakini asiifanyie kazi Qur'an, ni hakika huyu kaigura Qur'an. Mimi nawe ikiwa twahitaji kufaulu hapa duniani, tushikamane na Qur'ani tukufu. Mimi nawe ikiwa twataka ndoa zetu zinyooke, ziwe na matunda mema mazuri, tushikamane na Qur'an. Mimi nawe ikiwa twahitajia kweli wanetu wakuwe vyema, yawe ni miche mema, kizazi chema hapa duniani na kesho akhera, basi hatuna budi ila kushikamana na Qur'an. Ikiwa kweli twahitaji biashara zetu zipate faida, zibarikiwe, zirahamawe na Mwenyezi Mungu Subhanahu, basi tushikamaneni na kitabu cha Qur'an. Ikiwa kweli twataka shule zetu, wanafunzi wote wa shule za marahil zote Wafanye vyema, wapendeze, elimu zao ziwe na manufaa hapa duniani, basi hatuna budi ila kushikamana na Qur'an. Ikiwa ndugu wa damu twauhitajia uwe na mshikamano mwema na maelewano mema na mazungumzo mazuri ya kuwafikiana, basi hatuna budi ila kushikamana na Qur'an. Ikiwa kweli twahitaji umoja wa kazini, sehemu zetu za kazi pawe na umoja, pawe na ushirikiano, pawe na utimizo wa malengo, hatuna budi ila ni mpaka tushikamane na Qur'an. Ikiwa kweli twasibiwa na matatizo mbalimbali ya kisihiri, ya kiaini, ya kihasadi, basi hatuna budi ila kushikamana na Qur'an. Ala ayati hala, juu ya kila hali ya kidunia, ili tusiishi na mateso na dhiki sisi kama namna wanavyoishi baadhi yetu katika dunia ya sasa, ni kwa sababu wao hawajashikamana na Qur'ani tukufu. Allah subhana asema ndani ya Qur'ani tukufu, waman a'rad an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Waman a'rad an dhikri, waman a'rad an dhikri, na mwenye kuupa mgongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, si vinginevyo hakika yake yeye atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Haitoshei hapo, haitoshei hapo. Allah subhana asema, na tutamfufua yeye siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu, haoni. Qala, atauliza kipofu huyu, rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, Mola iweje wanifufua mimi kipofu ilhali duniani ilikuwa nikiona. Qala kadhalik, atajibiwa vivyo hivyo, atatka ayatuna, umezikinyaga kinyaga aya zetu, fanasitaha, ukazipuuza na kuzidharau aya zetu, wakadhalika liyawma tunsa, na vivyo hivyo nasi hii leo tumekusahau. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni vipenzi wa Qur'ani tukufu, tuwe ni masahibu wakubwa wa Qur'ani tukufu, ili ipate kutufaya sisi hapa duniani na kesho kiyama ituombee shifaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla.
Hii ni Mtoro TV.